Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Sasa maneno haya alikuwa anaambiwa nani? Maneno haya alikuwa anaambiwa Gideon. Gideon alikuwa ni mwamuzi wa taifa la Israeli. Ukianza kusoma kuanzia mwanzo wa sura hii utaona namna ambavyo Gideon alikuwa yuko mafichoni. Alikuwa anapepeta ngano akaifiche. Walikuwa wana maficho wanapoficha vitu vyao vya thamani. Kwa nini? Kwa sababu wakati huu taifa la Israeli lilikuwa linateswa na Midian. Midian walikuwa maadui waliokuwa wanalitesa taifa hili. Na sasa wakati huu alipokuwa akipepeta ngano, kwa sababu wakati wa mashamba kuna wakati walichoma mashamba, kuna wakati waliharibu mazao yao, kuna wakati waliwatesa na kuwateka. Sasa wakati huu Gideon anapepeta ngano aweze kuificha ili wasione. Biblia inasema wasiipate. Anaificha machoni pa Wamidian. Lakini inaonekana kwamba Gideoni alikuwa ana huzuni sana. Kuna mambo yalikuwa yanaongea ndani yake. Gideoni ni mwamuzi aliyekuwa ana maswali juu ya taifa lake, maswali magumu sana. Alikuwa na maswali magumu sana. Alipoona walivyokuwa wanateswa wa Israeli, na akisoma historia inaonyesha kwamba Israeli ilikuwa ni taifa la Mungu lililotolewa Misri kwa uwezo mkubwa sana, na Mungu akaahidi kwamba atakuwa pamoja nao siku zote mpaka ukamilifu. Lakini akashangaa maadui sasa wanawatesa, wanawaumiza. Gideon akawa anasema, kwa nini mambo yanakuwa haya? Ana majibu ya maswali yake. Malaika akakuta anapepeta ngano, akamwambia Gideon, "Ee shujaa Gideon." Gideon akamwambia, kwa nini unaniita shujaa ikiwa maadui wanatutesa kiasi hiki? Akamwambia, yako wapi matendo makuu waliotuhadithia baba zetu? Alikumbuka namna ambavyo taifa la Israeli lilivuka bahari ya Shamu bila kuwa na chombo cha kuzuia maji, lakini Mungu akayafunga maji ukuta huku na huku, wakapita barabarani. Alikumbuka mambo makubwa ambayo Mungu aliyafanya kwao. Sasa anajiuliza, yako wapi haya? Mbona leo hatuyaoni? Sasa ndipo anajibiwa kwenye mstari wa 14. Bwana akamtazama akasema, nenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi niliyekutuma? Jamani, Bwana apewe sifa sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Tunaposema uwezo, uwezo ni nguvu inayomsaidia mtu kutimiza malengo aliyonayo. Uwezo ni nguvu alionayo mtu inayomsaidia kutimiza malengo aliyonayo. Wakati mwingine naweza kusema hii Ama uwezo unakusaidia wewe ili uweze kufika kwenye hatima yako. Nasema hivi, wakati mwingine inakusaidia kuweza kufika mahali ambapo unapatarajia. Jamani, nimeshasema kila mtu huwa ana picha mbele. Ukikosa picha unakosa mwelekeo. Ni kama mtu anayetaka kujenga. Ukienda kwa fundi mjenzi kiasi gani, ukamwambia nataka nyumba ya vyumba vitatu, anaweza akahangaika, lazima akuulize ramani. Mungu atusaidie sana. Sasa lazima uwe na picha. Ukishapata picha unahitaji kuchora ramani. Ukishamaliza ramani unahitaji vya kufanyia. Sasa vile vya kukusaidia kujenga ile nyumba, hiyo ndio tunaita nguvu ya kusimamisha nyumba. Inaweza ikawa nguvu ya fedha, inaweza ikawa nguvu ya sapoti, inaweza ikawa nguvu ya ushauri. Vyote hivi vinakusaidia wewe ili uweze kukamilisha kile ambacho kiko ndani yako. Sasa muulize mwenzako kama ana picha, kwa sababu ukikosa picha unakosa mwelekeo. Na niwaambie watu wengi leo wanapiga mark time kwa sababu picha imekosekana. Unajua huko vile ulivyo sio kwamba pesa imekosekana. Unakuwa hivyo kwa sababu umekosa ramani. Kuna mtu anaanza kunielewa au bado niko mbali? Kuna kitu kinakosekana, lakini hicho kitu kikiwepo, kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa maneno tunayoyasoma, inaonyesha kwamba hakuna kikwazo cha aina yoyote kinachoweza kumzuia mtu kufika mahali ambapo anapaona. Na ndiyo maana tunasema mtu wa imani aliye na picha ya kwenda mbele, anachokiona lazima akimiliki. Halo? Halo? Ni kweli hapo njiani kutakuwa na vikwazo vingi sana, kutakuwa na kelele nyingi sana, lakini nikwambie uwezo wa kukusaidia kufikia pale unapopaona uko ndani yako. Hebu mwambie mwenzako uko ndani yako. Hauko kwa shangazi wala kwa mjomba wala kwa ndugu zako. Nimepata shuhuda nyingi sana. Ngoja nitoe mfano huu, nilishawahi kutoa. Alikuwepo mfalme mmoja. Huyu mfalme akawa anataka kuoza binti wake. Jamani, si mnajua kwa mfalme kuna maokoto. Ukimuoa binti wa mfalme, hata kama ni maskini, lazima mambo yakae nini? Sawa. Sasa akasema mimi nataka nimtoe binti yangu, lakini nataka nimpe kijana shujaa. Kwa akatangaziwa vijana, wakapelekwa kupewa mtihani wa kuonekana kwamba wao ni mashujaa, halafu aweze kumchukua yule binti. Walipelekwa vijana kadhaa pale kwenye mto, na kwenye mto kulikuwa kuna mamba. Kuna mamba kadhaa humo ndani, wengi. Mfalme akawapima pale ili aweze kuona shujaa. Akasema atakaye pita kwenye haya maji akafika ng'ambo bila kuzolewa na mamba, huyo namuoza binti yangu. Yaani hiyo ndiyo mahali, maana huyo ni shujaa. Halo? Kwa majamaa yakajitokeza pale, mabaunsa nini, yakafika pale kwenye mto. Ukifika kwenye mto unaona mkia wa mamba unapita hivi. Nani aende? Kama ni kufa bila kuoa mtoto wa mfalme bora tu. Sasa wengi wamefika pale kwenye mto, akiangalia ng'ambo, kabla hajafika atakamatwa na mamba. Sasa mmoja katika kuhangaika hangaika pale wanasukumana, mmoja akajikuta bila kutegemea Yuko ndani ya maji. Hasa kupambana ili aokoe uhai wake. Na mamba yanakuja yanapiga machenga humo ndani, kimbia. Akajikuta yuko nini? Ng'ambo ya pili. Kule akakutana na waandishi wa habari wengi, akakutana na watu wanapiga makofi, wanasema jamani, shujaa amepatikana, shujaa jamani, mtoto wa fulani jamani, watu wanaimba nyimbo. Mwandishi wa habari akawahi pale kama mnavyowajua. Anamfikia, anampa maiki, hebu tueleze ulipambana kiasi gani mpaka kufika. Akakuta jamaa anaimba. Yaani hata hajajibu alichoulizwa, akasema hivi ni nani amenisukuma? Nani amenisukuma? Haleluya! Kwa hiyo sasa aliyemsukuma alimsaidia ili aweze kujua ana uwezo kiasi gani. Kwa jamani, kuna wengine wanatusukumaga, tunakuwa hatujategemea, mara pu huko ndani, lakini hawa watu wanatusaidia kujua uwezo ulioko ndani yetu ni wa kiasi gani. Na mimi ninakwambia uwezo unao ndani. Unajua asubuhi ya leo nataka nikutie moyo kwamba kweli unaweza ukalaumu wazazi, unaweza ukalaumu ndugu zako, unaweza ukalaumu walimu waliokutesa, unaweza ukalaumu mjomba wako aliyekuahidi atakulipia ada alafu hajalipa, mpaka leo bado unamlaumu. Nataka nikwambie, achana na watu, una msaada mkubwa ndani yako, uwezo uko ndani yako. Uwezo uko ndani yako, ila hujapata wa kuuzibua. Kwa wakati mwingine tutakusukuma upambane na hali yako. Jamani, Mungu atusaidie sana. Uko ndani yako kwa sababu yani Gideon wakati huu anajiona hafai. Hebu tuone tujipime kwa Gideon. Anajiona yeye ni mnyonge kabisa. Gideon mtoto wa maskini. Malaika anapokuja, yani amwahidi ushindi kwa sababu ana pesa nyingi, kwa sababu ana kila kitu. Yeye anamwambia nenda na uwezo wako huo huo ulionao. Nafikiri wale wanaotuambiaga kapambane na hali yako, hawa watu ni wazuri sana. Mwambie mwenzako kapambane na, akikuangalia vibaya wewe achana naye. Lakini ukiona anatabasamu wewe mwambie kapambane na hali. Huyu mtu anatusaidia sana. Wengine mnafikiri mnatutesa, kumbe wenzio ndio tunapaa. Kuna wakati nilishuhudia shuhuda nyingi, nikashuhudia shuhuda nyingi. Halafu zile shuhuda zinabariki watu, halafu zinainua watu. Halafu sasa nikasema, nikaanza kuzitafakari mahali ambapo zimechomoka ni kwenye mamba. Halafu nikamwambia mke wangu, sasa tutapata wapi zingine? Mpaka ukutane na watu wanaokuambia kapambane na. Kwa hiyo utatambua kwamba uwezo huu uko ndani ya mtu, na kielelezo kikubwa tunakipata kwa Gideon. Bwana akamtazama akasema, nenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Sikia nikwambia, wewe ni mnyonge, lakini ndani yako Mungu haangalii kwa ajili yako peke yako. Mungu anakuangalia na anaona wewe una nguvu na uwezo mpaka wa kuwasaidia watu wengine. Bwana apewe sifa sana. Mwambie mwenzako nguvu iko ndani yako. Mwambie una uwezo mkubwa. Anakuangaliaje? Sasa tuone katika kisa hiki tunaweza kujifunza mambo kadhaa ambayo yatatusaidia kufikia uwezo Ulionao. Na mambo ambayo yanaweza kukusaidia, jambo la kwanza, amini katika uwezo ulionao. Hebu naomba turudie tena, amini katika uwezo ulionao. Ukikiri kizembe ndiyo maana unakaa hivyo hivyo. Sema amini katika uwezo ulionao. Yaani wewe uhitaji uwezo mkubwa sana, ila unapaswa kuamini uwezo ambao Mungu amekupa. Sisi tuna nyenzo tofauti, hatufanani. Lakini ninajua na Mungu alipokuumba alikupa uwezo wa kukusaidia. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kuamini. Usipoamini ukakaa kuamini vya wengine, unaweza usitoboe. Kwa hiyo utaona malaika wa Bwana anamwambia Gideon, Bwana yuko pamoja nawe, e shujaa. Kwa ukiangalia hii sio kauli ya kawaida, ni kauli ya imani. Unapaswa kuamini katika mambo yasiyokuwa ya kawaida. Amini kutoka kwenye hali isiyokuwa ya kawaida, unaweza ukafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Jamani, nasema na vijana, nasema na wanawake, nasema na wanaume, tunaweza. Bwana asifiwe. Tunaweza. Jamani, Bwana apewe sifa. Mwambie mwenzako amini. Kama ilivyokuwa kwa Gideon, Mungu anamtaka aamini katika uwezo alionao. Taona unaposoma kisa hiki, uone Mungu anahitaji kumwongeza. Wakati mwingine tunaombaga Mungu niongezee nguvu, Mungu niongezee nguvu, lakini niwaambie, usipotumia hicho ulicho nacho huwezi ukaongezewa kingine. Mungu anataka utumie kwanza huo uwezo ulionao, halafu ukiwa njiani unaanza kufanya, Mungu atakuongezea nguvu. Jamani, Bwana atusaidie sana. Tunaelewana jamani? Jina la Bwana Yesu barikiwe. Uwezo wako ni mkubwa mno, unahitaji tu kujiamini na kuamini kila ambacho Mungu ameweka ndani yako. Namba 2. Namba 2, unapaswa kuanza na uwezo ulionao. Anza na uwezo ulionao. Anza na uwezo ulionao. Ni wiki iliyopita nilikuwa na wanaume kwenye mkesha. Wamepanga mradi muda mrefu, lakini hakuna kinachotokea. Nilipoongea nao nikawaambia sasa tuweke azimio kwamba mradi unaanza. Unaanzaje? Tusitafute vitu vikubwa, tuanze na hicho ambacho tuna uwezo nacho. Na walipoangalia wakakuta wana uwezo wa kuanza. Kawaambia anzeni. Hivi ninavyoongea wana mradi tayari wameanza. Na wanawake hivyo hivyo, najua mtaanza. Kuongea tu pasipo kufanya kitu haiwezi kukusaidia. Jamani, Mungu atusaidie sana. Nimewaambia sasa hivi tuna kanisa la pili kule juu. Wakati napata taarifa kwamba wameturuhusu, wako tayari kupokea kiasi fulani cha fedha, halafu watuachie lile jengo, watuachie na kiwanja na miundombinu walioiweka pale. Wakati wananiambia, Ilikuwa ni siku ya pili nimepata ajali. Mawazo yangu yako mbali kabisa. Nawaza mambo mengi. Lakini Mungu akanitokea katikati ya jangwa. Akaniambia inawezekana. Waliponipigia nikataka kuambia nina matatizo, hebu achana na mimi. Nikawaambia sikiliza, hiyo fedha tunayo. Sasa angalia mazingira niliyokuwa nayo yanafananaje? Yaani kile kiwanja na hilo eneo lilitokea ndani ya siku ya pili wakati tumepata ajali ile mbaya. Mungu ndiye ananitokea na anawatikisa wale watu. Mungu wetu angaliagi mazingira, hata kama uko kwenye giza la namna gani, Mungu wetu yeye anaona nuru katikati ya giza. Na unapaswa uone kama Mungu anavyoona. Hatupaswi kwa namna yoyote kukiri udhaifu, kuangalia vitu visivyowezekana. Tunapaswa tuendelee kumwangalia Mungu anayeweza kila kitu katika maisha yetu. Nikawajibu jibu la imani, unajua. Nikawaambia hiyo fedha ipo. Na niliposema hivyo, ukafunguka mlango mahali. Mtu mmoja akasema, mchungaji, nina milioni 2 hapa nakuletea, uende uwape, alafu ambie nina nia ya kuchukua. Nikamwambia twende pamoja. Akachukua ile hela akaniwekea mfukoni. Kwa nikisema ninazo, maana yake ninazo. Hakuna mtu atakayezizuia. Ni kwamba tu una picha. Ila ukiwa na picha na Mungu wako ni wa namna gani, nakwambia na kuhubiria kwa jina la Yesu, hautadumu kwenye hali ulionayo. Uendelea kutangatanga tu. Unachotakiwa ni Mungu akupe picha, uione picha. Ukiona picha, hiyo picha ulionayo ni ndogo mbele za Mungu. Wewe ndio unaona kitu kikubwa, lakini mbele za Mungu anaona kitu kidogo. Mungu atusaidie sana. Nikaenda tayari, nikalipa na tukaidiana. Mchungaji, miezi 2 tunapokea hiyo pesa yote. Nikamwambia njooni, tunayo. Ukiniuliza sasa, hiyo pesa haipo. Na ukimwangalia kila mshirika hana. Na ukiangalia majukumu tulionayo ni mengi. Tukakusanyika, si tuliongea pamoja eh? Alafu tukakubaliana inafanya nini? Inawezekana. Na ninataka niwaambie, tunapaswa kuwa na moyo mmoja. Yaani tusijiangalie vile tulivyo, ila tumwangalie Mungu tuliye naye. Mungu tuliye naye ni zaidi ya vile tulivyo sisi. Tulipoweka mpango, watu wamejitikisa na hela hapa mpaka nikashangaa. Kumbe zipo. Na nimeelewa, pesa huwa zinafuata maono. Usipokuwa na vision, hautapata chochote. Utaendelea kufanya nini? Kuzunguka. Amina. Amina. Wakati mwingine hivi vitu tunavifanya, watu wanafikiri tunacheza. Hatuchezi. Hatuchezi. Juzi ninaitwa kwenye surprise. Nikakuta mtu amekamatwa na Mungu bila kuombwa na mchungaji. Naitwa shuleni. Mtu ameamua kumlipia ada mtoto wangu darasa la 6 na darasa la 7. Akalipa ada mpaka ikazidi, akalipia na ule mwaka ambao mtoto hajaingia. Naitwa kupewa surprise. Wakati mwingine unajua tutatumika kwa maumivu, ila Mungu ana overtake. Hauwezi kumovertake Mungu ujue. Hauwezi kumovertake Mungu. Nikatoka hapo na mshangaa Mungu. Yaani mimi jamani, wakati ambapo naona mchungaji Erasto ni giza, na kuambia kwangu ni nuru sio kwao ya kawaida. Tangu hapo yani ninamuona Mungu asiyekuwa wa kawaida. Kitu kigumu Kitu kikubwa. Lakini niliamua kubeba changamoto tulizonazo, lakini na kazi ya Mungu. Ni bora tumpambanishe Mungu. Mimi namwambia Mungu nafanya kazi yako, yeye anasema huwezi kufanya yangu alafu nisifanye yako. Unaonaje sasa? Nahubiri injili bila stress. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi usije ukaniangalia kama nilivyo. Na hebu mwambie mwenzako usinitazame kama unavyoniona. Hebu mwambie kabisa. Umemwogopa, muangalie, mwambie usinitazame mimi kama unavyoniona. Mimi ni zaidi ya hiki unachokiona hapa. Ni zaidi ya Erasto unayemuona hapa. Kinaponipa uzaidi ni yule Mungu aliyeko ndani yangu. Ninakuambia hivi, wengine watakupush lakini mamba hatakugusa kwa jina la Yesu. Na wanapofikiri kwamba unaisha, kumbe ndio maisha yanaanza kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Hautakufa, utayaona matendo makuu ya Bwana yakitendeka juu ya maisha yako. Jamani, ishi kwanza kwa uwezo ulionao. Wakati mwingine hawa watu, mimi ngoja nikwambie, hautanishawishi kwa chochote. Usipoanza pale ulipo, kama hatutaona kile kidogo ambacho umepewa unashughulika kwa namna ya kukihangaikia. Mimi ninajua hata ukipewa kubwa uwezi. Tunakupima kwanza kwa kidogo ulicho nacho. Tutakupima kwenye kazi unayofanya. Tutakupima pale mahali ulipo. Kama vitu vinaharibika, my friend, kwa kile kidogo ambacho Mungu amekupa, huo una uhakika hata zingemwagika milioni kadhaa kwako hazitafanya kitu chochote. Zitaharibika hivyo hivyo. Kama kile ambacho Mungu amekupa, kwa sababu niwaambie, Mungu anatupima kwa uwezo. Ukitukuta tuko hapa, hatukuanza hivi tulivyo. Tulianza na vitu vidogo na tukawa waaminifu kwa vile tulivyo navyo. Uwezo ulionao usiudharau. Mwambie mwenzako usidharau uwezo wako. Kama unauza dagaa, pambana na dagaa zako. Unasafisha choo cha mtu, pambana na hicho choo chake. Kiasi kwamba akija mtu waseme hatujawahi kuona mtu kama huyu. Na niwaambie taarifa hizo huwa zinabaki. Kuna wengine mnajimalizia mahali pa kujaribiwa tu. Yaani mwingine unaitwa, unajaribiwa kwa kitu hiki kidogo. Wewe unafikiri yule mtu anakupima kwa kile kitu kidogo. Hamna. Huwa hatupimagi hivyo. Unapimwa kwa kidogo ili kupelekwa kwa kikubwa. Sasa wengine amuelewagi. Yaani ndio maana unaweza ukashangaa, unatafuta kazi upate. Utapataje wakati ambapo hata walipokuwa ndogo, walipokupa ndogo, unaanza kupiga maganji. Sio haya maganji ni kitu gani yani? Mtu anapewa tenda anataka ampandilie juu. Yaani wazi chochote. Yaani wewe mpaka unaambiwa utapata kazi wiki ijayo, unaanza kuwaza kuiba. Kaibe, unaiba unaishia hapo. Waaminifu watastawi. Na yale maganja ambayo umeyapiga yataendelea kukutawala milele. Wewe angalia tu watu wamekaa nyumbani. Lakini niwaambie mpaka leo nina mshirika wangu hapa. Yaani yeye hata juzi kaacha kampuni fulani, yuko kampuni nyingine. Wanamtafuta, wanabembeleza. Mara ikija kampuni hii inamtafuta. Ikija kampuni hii inamtafuta. Anachagua. Hii naiacha kwanza, ngoja nipate sasa ujuzi kwenye hii nyingine. Nilipokuwa namuuliza akasema hivi, kinachofanyika wenye vyeti kama hivi ni wengi, ila wanachokitafuta ni mtu ambaye ana experience katika hicho kitu. Na hata kama hajawahi kufanya kwenye hiyo kampuni, wanaposikia taarifa za huyu mtu, huyu mtu huwa hachezi, akipewa kitu anakifanya.
Nawaambia wengine hapa mna vitu vikubwa ila mnaviharibu wenyewe. Sisi acha tupambane. Mimi nawahubiria wachache kama nahubiria maelfu ya watu. Najua injili yangu ni ya ulimwengu mzima. Na ili nihubirie ulimwengu mzima lazima nihubirie uponyaji. Lazima niende Nkure. Kimaliza hapa naenda kuhubiria watu sijui 10, sijui wangapi, naenda. Na nikiwahubiria nawahubiria, sio kwamba nahubiria watu wadogo, nahubiria watu wengi. Sasa Mungu anapokutazama anaona nini ndani yako? Wengine mna vitu vya ajabu huko ndani. Yaani Mungu hatafanya chochote. Usidharau uwezo ulionao. Usijidharau kabisa. Kila ambacho Mungu amekiweka ndani yako ndicho unapaswa wewe mwenyewe. Appreciate kila ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Fanya kwa nguvu, kithamini hicho, na Mungu atakuthamini. Hata kama unaharibu vitu vya watu, hata vya kwako utaviharibu. Yaani kama wewe ni mharibifu wa vitu vya watu, hata vya kwako utakuwa mharibifu. Lakini ukiwa mwaminifu kwenye vitu vyako mwenyewe, hata vya watu utakuwa mwaminifu hivyo hivyo. Kazi ulionayo, kuna watu ambao hawatulii. Nasema hivi, usidharau uwezo ulionao, hicho ambacho Mungu amekupa. Niwaambie watu wa Mungu, Mungu ametupa vitu vikubwa sana. Unadharau. Nimesoma mpaka la 7. Kuna watu wamesoma mpaka la 7 wanaajiri watu wenye PhD. Yaani mimi sitamdharau mtu. Umejaa madharau. Unaona ulichonacho hakitoshi. Watu wanainuka. Wewe unaidharau 20,000, wengine kuanzia 20,000 wana mahitaji mikubwa. Na kwa kuwa ukuthamini kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, nataka nikwambie hakuna atakayekupandisha kwenda mbali. Niwaambie wote mnaowaza kuanza na vitu vikubwa kwamba ndiyo mtainuka, mwambie mwenzako ni ndoto. Ni ndoto. Kila kitu huenda na kanuni. Na ninawaomba sana wapendwa wangu, muwe waaminifu katika kila eneo. Iweni waaminifu. Iweni waaminifu. Uaminifu utakufuata. Mungu anatikisaga hivi, anaweza akatikisa. Sina mashaka na Mungu aliyeko ndani yangu. Jamani, Bwana apewe sifa sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa utaona unahitaji kuanza kutumia uwezo mdogo ulionao ili ufikie uwezo wako halisi. Lazima uanze kutumia mdogo ulionao. Hakuna mtu yeyote mwenye akili atakayeanza na mtu kwenye vitu vikubwa. Biblia inasema anayekuwa mwaminifu kwa mambo madogo hatakuwa mwaminifu kwa mambo makubwa. Hakuna mwalimu atakayechukua mtoto wa darasa la kwanza ampe maswali ya darasa la 7. Hapana, haitatokea milele. Utaanza kufaulu darasa la pili, unaendelea kupanda. Tukikupima kwa mtihani huo utakao kuja utakuwa mkubwa. Kwa hiyo kutokea pale kuna mahali unapanda. Nawaambia wote mnaofikiri kwamba mtaangukia mambo makubwa wakati mmeshindwa madogo, nasema ni ndoto. Wakati mwingine sijui, wakati mwingine niwe natoa shuhuda zangu muelewe. Hakuna kazi mimi sijafanya. Hakuna kazi sijafanya mimi. Nikizisema hapa wengine mtaona kama mchungaji anajiaibisha. Lakini nimefanya.
Na taarifa ndiyo hii, mahali popote ambapo nilipita, yeyote ninayekutana naye mpaka leo, hakuna mtu yeyote mimi nitakuwa na tuhuma naye, hayupo hata mmoja. Kila mahali nilikotoka ninatakiwa mpaka leo. Kanisani nilipokaa natakiwa mpaka leo. Hakuna mtu yeyote. Yaani mimi uso wangu hauwezi kuogopa kwa sababu sina tuhuma na mtu yeyote. Na ninakwambia katika maisha yako usitunze matuhuma. Achana na matuhuma kabisa. Utapata majina kwenye matuhuma yako. Napata majina, wanakubatiza watu. Ukisema mtu anasema ni yule mama mrefu, ni yule mzee mwenye mvi mvi, yule anayefanyaga hivi na hivi. Ni bora usingiziwe ukweli kuliko kusingiziwa uongo. Jamani amina. Jamani amina. Mbona mmenyamaza sana hapa? Kulikoni? Nini kimetokea? Nimetoka nje ya point. Nimehama. Haleluya. Namba tatu. Namba tatu, anzia hapo ulipo. Anzia hapo ulipo. Uhitaji kutoka hapo ulipo ili udhihirishe uwezo ulionao. Unahitaji kuanzia hapo ulipo. Ushujaa wa Gideon ulianzia nyumbani kwa baba yake alipokuwa anaishi. Utasoma Waamuzi 6 mstari wa 27 hadi wa 32. Unahitaji kuanzia mahali ulipo. Kuna watu ambao tukiongea nao leo wanakuambia, yani mimi nikipata kampuni, yani mimi nikipata kitu fulani, yani mimi nikiolewa, yani mimi nikioa nitampenda mke wangu, yani nikioa nitampenda mke wangu, nikiolewa nitampenda mume wangu. Kama umpendi huyo uliyekaa naye, tunajua tu na huko utapata shida. Hatuhitaji kukuamini kwa kile kitakachokuja, tunahitaji tukuamini kwa hiki ambacho unacho leo. Naomba mfungue masikio mnisikilize. Ndicho hiki ninachokisema hiki. Uanzie pale ulipo. Watu wayaone mazingira. Nyumbani unapoishi, ulipopanga, unapofanyia kazi, watu wazione juhudi zako. Unahitaji kuanzia, usitupe mama ambayo hujayafikia wakati unashindwa kwa hapa ulipo tunapokuona. Hata hivyo watu wao hawaelewi. Hawa unaokaa nao ndio watakao kutambulisha kesho. Kuna mahali utaenda, nishawaambia, hautahitaji vyeti. Yaani wakikuona, jamani mama fulani, ukiona watu wanarukiana, wanatingishana, unajua connection zimekaa vizuri. Halo? Mtu mmoja alisoma na mtu akapeleka vyeti kuomba kazi. Alipoingia na vyeti vyake vyote vinaeleweka, lakini mabosi wenyewe sasa hivi wala waangalii kisomi cha mtu. Nataka niwaambie haya mambo yanapitwa na wakati, kwamba utapata kazi kulingana na namna ulivyosoma. Sasa hivi utapata kazi kulingana na uaminifu wako. Itabidi, yani sasa hivi kigezo kinakuwa uaminifu. Alafu tukishagundua ni mwaminifu, tutakufundisha humo humo ukiwa unafanya kazi. Tukusomeshe. Wengine wanazunguka, hakuna ajira, hakuna ajira. Hakuna kazi, hakuna kazi. Hakuna kazi. Hakuna kazi. Mimi nimekuwa nikisema hii. Tuna mkuu wa mkoa wa aina yake sasa hivi. Hata akisikia hii itakuwa nzuri. Mkuu wa mkoa wa aina yake. Yaani hakuna asiyemjua Paul Makonda sasa hivi. Hata mtoto mdogo anamfahamu. Lakini yule mtu Kila anapokuwa mahali anatoa majibu ya nini? Ya watu. Yeye anashughulika na majibu. Jamani, Mungu atusaidie sana. Alipokuwa katibu mwenezi wakasema hivi ni kwa sababu yeye ni katibu mwenezi. Amekuja kwenye mkoa, mkuu wa mkoa. Kila mtu anashughulika na majibu yanatokea. Sasa niwaambie, majibu ya watu yanalipa kuliko mishahara ya watu. Hiyo sasa mwenye akili ndiye atanielewa. Hivi wewe ulikuwa uwazi, milioni yako 500 uwazagi tena. Uiwazagi tena kama ipo. Yaani ulishakata tamaa, alafu majibu yanatokea, ulipwe milioni 500. Nini kinatokea kwa mtu aliyekusaidia? Hata mimi naombeaga watu wanaondoka. Lakini kesho unasikia, mchungaji, Mungu ametenda. Na kuja kumshukuru Mungu. Juzi mliona mtu hapa, sio nilimuita, alitoka Babati kuja kumshukuru nani? Mungu Babati. Unafikiri aliombwa aje amshukuru Mungu? Namna Mungu alivyompa majibu, yeye mwenyewe anabeba bahasha kuleta kwa Mungu. Hata hivyo nataka niseme hivi, pale ulipo unapaswa utumie uwezo ulionao. Mungu akikupa uwezo sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu wengine. Na watu wote ambao mna ubinafsi. Yaani wewe kila unachokipata ni cha kwako. Hautatoboa. Kwa hiyo tunapaswa tuanze kukuangalia nyumbani unakoishi. Kama wazazi wako wanakuambiaga umejaza kiburi, yaani hicho hicho kiburi kitatembea na wewe mpaka kwa mume wako. Ndio iko hivyo. Yaani hatuwezi kuamini, yani tukishafunga ile ndoa ukanyanyua waage wote. Watu wanapiga vigelegele. Yaani eti tuamini kwamba unakwenda kubadilika. No! Unapaswa hiyo discipline uianzie nyumbani. Uanzie hapa kanisani. Akija mtu tuseme huyo binti kwa kweli. Yaani ukienda kwa mchungaji ndo hakuna mashaka tena. Mchungaji anasema mimi mwenyewe namuelewa. Na mchungaji akishasema namuelewa, umetoka na kwa. Ukiona mchungaji ameanza, wewe endelea kuomba. Ukishaona hiyo. Kijana wangu amenifuata, nataka nimchumbie binti fulani. Yaani unaanza kutafuta namna ya kumuelezea, unajua bwana, Mungu ndo anatoa mtu, natakiwa uombe. Yaani maelezo mengi. Wewe anza kujua hapa shida. Maana unatafuta psychology ya mtu sasa ili aweze kuridhika. Asije akawa mchungaji ndio nilisema. Lakini mwingine, yani kuna wengine hapa nawaombea, nasema Mungu wangu ikitokea. Lakini kengine unakajua kakorofi. Kakorofi yani kakimkorofisha mchungaji na kanisa, unaelewa. Kakienda hawa jamaa huko hawatakaa. Na mwe mnawasikiliza wachungaji. Wengine wana, yani mimi nilimuona tu tumevaa shera. Yani wewe nenda tu na shera zako. Kwani kuvaa shera ni nini? Ukianza kumwaza, ukamwaza, ukamwaza, unaona mnachomekwa pete, mmevaa shera. Nendeni na shera zenu. Shera zinavaliwa ndani ya masaa na baadaye zinavuliwa. Unaanza kuyaishi maisha ya kipekee. Maisha halisi. Ndio utaanza kujua kumbe ananunaga. Ananuna tangu asubuhi mpaka kesho yake. Lakini mkija hapa kanisani wote mnatabasamu, mko pamoja. Uelewi. Hivi Rudo huwa ni mkali? Si mnaonaga Rudo anachekaga saa zote. Yaani yeye anatabasamu saa zote. Sasa anayemuelewa Rudo ni yule mama pale nyuma. Ndio tunamuuliza hivi Rudo anakasirikaga? Wengine wakali. Mbona mmetulia upande huu?
Tunakuangalia pale unapoanzia, tunakwambia kaoshe vyombo. Vyombo ndio huwa kuna mziki hapo. Kwenye vyombo. Kwenye vyombo ndio huwa kuna mziki. Yaani sijui kuna kiburi gani pale. Yaani kushika maji usafishe sahani uliyoilia chakula, hapo ndio utaanza kuona sasa. Mtu anavuta mdomo unaelekea. Yule anaenda kusini, mwingine mashariki, yani anawaza vyombo. Sasa unawaza kula anakokwenda kunaga vyombo. Nawaambia hivi, uanzie hapa ulipo tukuone na sisi tujiridhishe huyu ameokoka. Ukishindwa hapa, tuna uhakika mahali unakokwenda utatoboa. Tena hapo mngepiga na vigelegele, ila hamtaki. Hamtaki. Hamtataka. Ila sasa wanasema message nini? Imefika. Imefika. Maana hapa sasa unajiangalia. Yaani kuna mambo mengine tukiyasema yanaenda mpaka ndani. Yanakuchambua. Yaani wewe mbinafsi. Mtu mmoja aliniambia ukitaka kujua mtu mbinafsi, ni pale ambapo atachukua nguo kwenda kufua, achukue za mdogo wake, achukue za nani, achukue, alafu aende kufua. Muangalie wakati anaanza kufua. Na mimi ngoja nikwambie, ukianzaga kufua unaanzaga na za nani? Naomba mwende mjipime. Mkajipime nyumbani. Sasa hicho kitu zamani kilinisumbuaga sana. Nikifika kufua lazima nianze na katisheti kangu. Kata kate vizuri. Yaani ukiwa unakasugua unasikia moyo. Yaani unasikia. Ukifikia ya mwenzio moyo unaanza kukutamani. Yaani ni vitu ambavyo vinaanza kukuonyesha una nini ndani yako. Sasa sikia nikwambie, mizani mingine mpimage wenyewe, sio mpaka upimiwe. Unaanza kujinani, huyu shetani shindwa, naanza na ya mdogo wangu. Aise, mtahubiriana huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo uhitaji kutoka hapo ulipo ili udhihirishe uwezo wako. Gideoni alianzia nyumbani. Sawa jamani? Hata Yesu akawaambia wanafunzi wake baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu watakuwa mashahidi kwanza nyumbani. Yaani hapa inabidi niwagonge injili zaidi, ili nikienda kule ujue kabisa kwamba mchungaji Erasto alikuwa anatugonga hivyo hivyo, sidaiwi mimi popote na kugonga injili ya uhakika. Sio wewe ni mshirika wangu mwaminifu, hamna. Ukiwa mwaminifu, mimi naendelea kusema mambo ya uaminifu, na kama hujawa mwaminifu unyooshe na Mungu akusaidie. Tunaanzia wapi? Tunaanzia wapi? Tunaanzia wapi? Sasa kama uwatii ndugu zako, utamtiije yule mwanaume ambaye hujazaliwa naye? Muone kwanza. Niende jambo la nne nimalizie hapa labda. Namba 4, anza na hali hiyo hiyo ulionayo. Hiyo hiyo. Bwana asifiwe. Yaani kuna watu huwa hawabadilikagi, hata uwapeleke wapi, wanaendelea kuwa wale wale. Anza na hali hiyo hiyo. Tukitangaza michango, usiseme mimi maskini sana. Ukiendelea kutuonyesha maskini, utakuwa maskini. Na we basi hangaika, tafuta hata 2000 yako tuione. Wewe mwaminifu kwa elfu ngapi? Yaani hapo sasa ukishasemaga hivyo, yaani ndio unashangaa sura zinabadilika. Sio nyie mlikuwa mnacheka sasa hivi au mnatafakari?
Yaani mwingine uelewi. Nywele kalaza, zingine zimefunika nani jicho. Ukiangalia kiatu wakati mwingine anachelewa, akija watu wanasumbuka, kinapiga po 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 po. Anakuja anakaa. Ukiangalia mavazi aliyoyavaa na ametoka kunywa chai ya maziwa, tangaza mchango wa 2000. Huu ni ujinga huu. Mwingine anahama kanisa 2000. Hivi mnajua anayetoa na anayepokea tofauti yao ni hii. Anayepokea atakuwa mtumwa anayetoa. Hapo na mtasema kabisa, sema ehe. Yaani anayetoa ni kanuni ya neno la Mungu. Ukiwa mtu wa kupokea, pokea, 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 pokea. Ukaishi na hiyo ya kupokea, ya kupokea. Yaani utaangalia tu. Yaani lazima uwe ni mtumwa wa yule anayefanya nini? Anaitwa. Ukitaka kujiondoa kwenye utumwa huo, na wewe fanya nini? Alafu unachokitoa, Biblia inasema hivi, Mungu hawezi kukudai kile ambacho hauna. Mungu anakudai kile kilicho kwenye uwezo wako. Nani asiyekuwa na kitu hapa? Msiwe mnakuja kanisani bila sadaka. Ikishindikana toa mtandio wako huo, tupige mnada. Yaani hapa kila mtu ana maokoto. Wewe mwangalie mwenzako. Huyu ni maskini huyo. Hebu mwangalie. Nitakuita hapa tuanze kuhesabu nywele shilingi ngapi? Mtakuwa mnaniandikia hapo kwenye kompyuta. Nimuite mtu hapa. Nimuite ambaye hawezi kukasirika, Joe Bernard. Na kwa kuwa leo jaja na kaptura, hamna shida. Sasa mtu kama huyu aje kanisani bila nini? Bila sadaka. Inaingia akilini. Huyo mtu hajatambua uwezo alionao. Si unatoa huu mkoti kabisa ulionyoka namna hii. Toa. Na aliyewaambia kwamba sadaka ni hizi shilingi ni nani? Aliyewaambia ni noti, aliwadanganya. Wakati unatoka nyumbani ndio umeikosa sadaka. Tafuta kitu cha kukunywa. Yaani mtu anakuja kanisani hana sadaka na nyumbani kuna gunia la maharage limetundikwa pale. Hana sadaka. Uone shetani alivyofanya upumbavu tu ndani ya mioyo ya watu. Hana nini? Unashindwa kuchota pale hata vibakuli vitatu ukaleta nyumbani mwa Bwana. Hivi watu hawalagi maharage, tukipiga mnada hapa, jamani, si sadaka umetoa wewe kubwa. Yaani watu wanaacha ndizi zimening'inia kule shambani, wanakuja peku peku peku. Hana sadaka. Na sadaka anayotafuta ni 1000. Umeshindwa kukata ndizi hata utengue tu hapo, ulete hata nusu. Sadaka ya maana. Mwambie mwenzako ni marufuku kuja kanisani bila sadaka ya maana. Mwambie wewe sio maskini. Ala, mwambie ala. Ubarikiwe, nimeogopa maana nimekuta anasema eti vyote ni mtumba, lakini sio kweli. Yaani nimeangalia hapa tunaweza tukapata hela nyingi sana. Jamani, Bwana apewe sifa sana. Wangapi wananielewa? Wangapi wanafurahia kuwepo kanisani? Wangapi wanabadilika kuanzia leo? Mwambie mwenzako anzia hapa nyumbani. Ishi uwezo wako. Anza na hali hiyo hiyo ulionayo. Hivi ni ubiri mpaka saa 7 labda. Nisitoke hapa. Yaani natamani niwashindilie. Ili tuelewe. Sasa watu wakija hivyo kanisani, yani wanaingia hawana amani.
Wanakuja wengine wamekunja sura, wamekosa sadaka. Sio kwamba umekosa, hujatambua uwezo ulionao. Jamani, Bwana asifiwe sana. Uwezo uliobeba ni mkubwa kuliko hali yako. Hali yako itakuwa bora kama tu utaanza kuishi uwezo wako. Hali yako itakuwa kubwa pale ambapo utaanza kuishi uwezo wako. Hivi vitu ni vibaya sana. Yaani unashangaa watu wana uwezo lakini hawauoni. Nawaambia kwa jina la Yesu, mimi nina uwezo mkubwa sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimalize kwa sababu hii ni ya mwisho. Naomba nimalize. Hii ni ya mwisho kabisa, nisibakize maana nitakosa muda wa kusema. Namba 5, anza na rasilimali ulizonazo. Anza na rasilimali ulizonazo. Gideoni alipojua kuwa yeye ni shujaa, alianza kutumia rasilimali zilizokuwa zinamzunguka za kawaida kabisa kudhibitisha ushujaa wake. Kwa mfano, Gideoni alianza na watu 10 tu kama watu waliomfuata katika harakati zake. Ukisoma Waamuzi 6:27 hadi 32. Waamuzi 6:27 hadi 32. Na baadaye maelfu ya mashujaa waliomfuata. Jamani, Bwana apewe sifa sana. Uhitaji kuwa na kila kitu kufanya makuu. Unapaswa kuanza kuvitumia vile ulivyo navyo. Hatuhitaji kabisa kwamba uwe na vitu vingi, no, tudhihirishe uwezo wako na kutia moyo mwanangu, anza na kile kidogo ulicho nacho. Ni kweli mbele za Mungu hakuna mwenye kikubwa, ila usikidharau kile ambacho Mungu amekupa. Mungu huanza na watu wakiwa na vitu vidogo, alafu Mungu anawabariki kwa vikubwa. Moyo wako uwe tayari kuachilia vitu ulivyo navyo, na ukifanya hivyo Mungu atakubariki. Juzi nilikuwa nimeenda kwenye section ngumu kule Ngare na Nyuki vijijini, mkurugenzi wa jimbo naenda kule, lakini naendaje? Maana ni usiku. Nimechukua gari, nimelipa hela, na kule yani sadaka inayotoka sielewi, haiwezi kulipa kile ambacho umekitumia. Lakini nimerudi, napigiwa simu kwenye kamati yangu, mchungaji, mbona uliweka bajeti ndogo wakati inaonekana kama kamati yako imefanya matembezi makubwa? Jamani, Mungu atusaidie sana. Wakasema andika ili upate zile hela. Jamani, Mungu atusaidie sana. Nikajua tuanze na kile tulicho nacho, hatutapata hasara. Nawaambia ninyi mkijitoa, usitoe kama unaona unapata hasara. Ukikaa hivyo hasara zitakufuata. Unapokuwa unafanya kitu cha Mungu, jiachie kwa moyo wako wote na utaona Mungu anakutendea. Na wabariki kwa jina la Yesu. Nasema hivi, ninyi ni watu wakubwa sana. Nasema Mungu awainue sana. Nasema Mungu awape vitu kwa mioyo yenu katika jina la Yesu Kristo. Hebu simama kwa miguu yako. Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu. Nataka oh, napenda kufanana nawe Yesu, moyo wangu. Nataka, nataka.
Sana. Mungu akubariki sana. Nataka nikuombee. Unasema mchungaji, niombee. Kuanzia leo nianze kuishi uwezo wangu. Unasema nimetambua ndani yangu kuna kitu kikubwa. Nilikuwa sijakitambua kama niko hivyo. Lakini katika maneno haya nimetambua. Naomba uniombee kuanzia leo nianze kuishi uwezo nilio nao. Na ninakwambia Mungu atakusaidia. Hautakuwa mtu wa kawaida katika jina la Yesu. Kama unasikia unahitaji maombi maalum, tukuombee uanze kuishi uwezo wako. Hebu njoo mahali hapa mbele tafadhali. Njoo kwa haraka niweze kuomba kwa ajili yako. Ambaye unasikia unatamani kuishi uwezo ulio nao. Una uwezo mkubwa ndani yako, hujatambua tu. Hujatambua, lakini kilicho ndani yako ni kikubwa. Una hatima kubwa mbele yako. Una hatima kubwa mbele yako. Nataka niwaombee watu. Hata wewe unayenisikiliza kutoka mbali, hivyo sivyo ulivyo. Bwana ana kitu kikubwa kwa habari ya maisha yako. Wewe sio mtu wa kawaida katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia sasa uanze kuishi uwezo mkubwa ambao Mungu aliuweka ndani yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Usitetereke, usiyumbe yumbe, usiogope, usiogope. Anza kuishi kila ambacho uko nacho. Ramakata sataba. Ninaona ni vijana wengi walioko hapa, na ninataka niwaombee vijana, mna hatima kubwa mbele yenu. Kuanzia leo anza kutamani uko mbele, anza kuishi kila ambacho Mungu amekiweka ndani yako, na utakuwa mtu wa tofauti katika maisha yako. Naomba watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa, mashemasi, tuje mahali hapa tuweze kuombea watu hawa. Nyosheni mikono yenu juu, endelea kuomba. Mwambie Mungu nisaidie kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ukaifikie hatima yako, ukafikie kila ambacho unakitazama kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuombea uwezo wako ukapanuke. Ninakuombea macho yako yatazame, yaone kila ambacho kiko mbele yako, ukaione fursa ambayo Mungu ameiweka ndani yako katika jina la Yesu. Uhalisia wa ndoto yako ukaonekane kwa namna isiyokuwa ya kawaida kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naiombea maisha yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naiombea hatima yako kuanzia leo, uanze kuishi uwezo ulionao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuombea kwa jina la Yesu kuanzia leo, Bwana Mfalme akusaidie uanze kukiishi kila ambacho Mungu amekiweka ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo ukaifikie hatima yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuombea neema ya Kristo, kila kizuizi kivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Hatima yako ukaifikie. Bwana akupe uwezo mkubwa, ukauone uwezo ulionao. Hali ya kudharau kila ambacho kiko ndani yako ikaondoke kwa jina la Yesu. Bwana akutendee kuanzia leo. Bwana atende jambo jipya na jambo kubwa juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Kuanzia sasa Bwana akupe kuishi kila ambacho amekiweka ndani yako katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu uwezo wako ukaonekane, uwezo ulio nao ukafahamike kwa jina la Yesu, ukadhihirike mbele ya watu wote, wamtukuze Mungu wako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu na uwezo mkubwa ninakuombea ukadhihirike katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Hautakuwa kama ulivyo kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu madhihirisho yakaonekane. Una uwezo mkubwa ndani yako, na ninakuombea neema ya Kristo ikaonekane na Bwana akutendee katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru, nalibariki jina lako, nakupa sifa na utukufu na heshima zote. Jina lako lihimidiwe, jina lako lipewe sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakuomba pamoja na kukushukuru, na watu wote tuseme amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Naomba ukae. Naomba ukae. Haleluya. Mungu awabariki sana.
Wakati huu naomba tujiandae tutoe sadaka zetu. Naomba tuweke vyombo alafu niweze kuombea sadaka na tutoe sadaka ili tuweze kuruhusu mambo mengine yaendelee. Amen. Wakati huu tutakwenda kutoa sadaka zetu, na tunafahamu utaratibu wetu. Katikati tunaweka sadaka zetu za mafungu ya 10 kwenye chombo hicho cha katikati. Na okay, kama umekuja na hiyo bahasha ya mchango, kama unayo hiyo bahasha ya mchango, sijui tuliweka utaratibu gani? Tuliweka utaratibu gani? Naomba umpatie mzee Joseph. Kama umekuja na mchango wako, naomba usirudi nao, kwa sababu tutarudia kuona zile kadi ziligawiwa kwa watu ngapi, alafu tutaona na kile ambacho kimetolewa. Lakini kama umekuja na hiyo hela, naomba uiache hapa, kwa sababu bado tunayo mambo mengi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kule milioni 1 iliyobaki tumewaahidi kwamba mwisho wa huu mwezi tutakuwa tumeilipa, lakini bado kuna madeni mengi, nafikiri wataeleza wazee. Ila sasa hivi naomba kama umekuja na hiyo, naomba ukaikabidhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukamuona mzee pale au ukaniona.